Jumapili, wakati ambapo tunaelekea katika kilele cha wiki, naamini ya kwamba umeamka salama. Nashukuru Mungu kwa kuwa ametuongoza wiki yote, amekuwa mwaminifu kwetu, ametupigania, ametushindania na zaidi ya yote ametufanyia mambo makubwa na makubwa ambayo hayawezi sisi. Naamini ya kwamba umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi ambayo ameweza kutufanyia asubuhi ya leo. Na kushukuru wewe mtazamaji kwa kuwa umekuwa baraka kwetu, nikikualika katika awamu ya Manyunyu ya Baraka ambapo mtumishi wa Mungu Reverend Judith Kiamba kutoka Chuo Kikuu cha EKIC Manza atakuwa anatuongoza kwa neno asubuhi ya leo. Kabla hujaingia katika shughuli za kujitayarisha kuingia katika ibada, naomba ukateue dakika zako chache tukapate kusikia kwake Mwenyezi Mungu, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu ataweza kutuongoza. Mimi naitwa Brian Nzioki na kualika mara tena.
Basi mtazamaji, karibu tena kwa siku ya Jumapili, siku ya ibada, siku takatifu, siku ambayo Mungu aliipanga na kuitenga tuweze kukutana naye kwenye maeneo ya ibada. Na ni siku ya baraka pia, kwa sababu kupitia kwa runinga yetu ya Undugu na haswa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka, kwa kweli Mungu atazidi kutumiminia hizo baraka na kupata haya manyunyu, kupata hizi baraka tunapojiandaa kwenda katika sehemu za kuabudia. Jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza Machakos. Nashukuru Mungu kwa kuandamana nami wiki nzima katika hali za kusikia sauti ya Bwana na zaidi kutenga nafasi ya kuketi na kusikia na pia kuweza kukubali Mungu aweze kukuonya na kukufundisha, na sote kwa pamoja kweli tumebarikiwa na tumeweza kufundishwa na Mungu kwa njia ambazo anahitaji tuenende. Naomba tuweze kushukuru kwa neno la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru. Ni siku ya leo, siku ambayo uliitenga ili tuweze kukuabudu. Nashukuru kwa mtazamaji ambaye Mwenyezi Mungu umeweza kumpa nafasi hii ya kupokea baraka zako, Mwenyezi Mungu, za asubuhi siku hii ya leo. Tukushukuru kwa maana uliifanya na ukaona ni vyema kwa vyote ambavyo uliweza kuviumba Mungu wetu. Na kwa sababu ulituumba tuweze kukutumikia, ndio maana nasi Mwenyezi Mungu tunaiga mfano wako na kufuata maagizo yako Mwenyezi Mungu katika hali za kuchangamana na wenzetu katika nyumba zako na maeneo yetu ya ibada Mungu wetu. Enenda ukatubarikia kwa neno lako asubuhi ya leo na utusaidie kila wakati kusikia sauti yako na kutembea nawe, Mungu wetu. Neema yako ikatutoshe, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mpenzi mtazamaji, tuangalia neno letu la wazo katika kitabu hicho cha Mathayo Mtakatifu, sura hiyo ni ya 6, sura ya 6 mstari wa 22 na huo wa 23. Mathayo Mtakatifu sura ni ya 6 mstari huo wa 22 na huo wa 23. Taa ya mwili ni jicho, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bofu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Katika Injili hii ya Mathayo inakisiwa ya kwamba mwandishi ni Mathayo mwenyewe na aliweza kuandikia Wayahudi, na mistari hii ni mojawapo ya mafundisho ambayo Yesu alitoa kwa mambo tofauti tofauti. Na katika mstari huu wa 22 na huo wa 23 inaongea juu ya jicho na umuhimu wake kwenye mwili, na sote tajua maana ya kawaida ya jicho na sehemu yake kwenye mwili. Na katika hali hizo ningeomba tuangalie zaidi maelezo tofauti na haswa maana ya jicho na kazi yake kwa mambo ya kiroho, na vile vile tutaangalia maelezo na tafsiri hii na jinsi itaweza kutusaidia katika maisha yetu. Mistari hii inagusia sana juu ya our spiritual vision, maisha ya kiroho na ule uwezo wa kuona ulimwengu kupitia malengo ya Mungu, ama the capacity to see the world from God's own point of view. Na nikisema haya, nikisema mambo ya ulimwengu namaanisha nini? Ulimwengu huu huenda ni mipango yako, ulimwengu huu huenda ni ndoto ulizo nazo, huenda ni ndoa yako, huenda ni masomo yako. Ulimwengu huu huenda ni malengo na nia yako katika maisha haya. Huenda ulimwengu huu ni nia yako na uhusiano wako, ni miradi, mambo tofauti tofauti ambayo tunayo.
Spiritual vision, the ability to see mambo hayo yote from God's point of view. Na mara nyingi macho yetu ya kiroho hupumbazwa na mambo tofauti tofauti. Saa zingine tunapatwa na ule ubinafsi na kutaka kujinufaisha na kutaka kujitumikia, na tunaona kwamba tuna uwezo na hatuhitaji Mungu katika maisha yetu, na katika hali hii yanatukosesha kuwa na ile hali ya kulenga macho yetu kwa Mungu. Ile self interest, zile ungodly plans, they block us na zinatufanya kwamba tusiweze kufix our eyes on God. Ukiangalia verse 22 ama mstari huo wa 22, tunaambiwa kwamba jicho ni taa ya mwili, ni taa ya mwili, the eye is the lamp of the body. Na Mzaburi kwa upande ule mwingine, ukiangalia Zaburi hiyo ya 119 mstari wa 105 wasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na pia ni mwanga kwenye njia yangu. So tunasema nini? Kama Mathayo anasema kwamba jicho ni taa, Zaburi anasema kwamba neno lako ni taa. Kwa hivyo tunaongea mambo ya jicho, tunaongea mambo ya ile neno ni taa, the lamp, na pia ni mwanga, it is the light in our way. Kwa hivyo kama jicho lako, kama neno lililo ndani yako ni productive, kama ni healthy, jicho na neno lililo ndani yako kama lina uwezo wa kuzaa na kama lina afya bora, na afya bora na uwezo wa kuzaa watokana na nini? Hali ya kusoma na kutafakari sheria ya Mungu, hali ya kumtii Mungu na kumwachia Mungu awe na nafasi ya kwanza katika maisha yako. Kama hiyo jicho na neno ndani yako ni productive na ni healthy, basi maana yake ule ulimwengu ambao tumesema ni mipango yako, ni ndoto yako, ni malengo yako yataweza kufanikiwa, kwa sababu kwenye jicho, kwenye lile neno lililo ndani yako kuna jibu la maombi, kuna nguvu, kuna furaha, kuna amani, kuna uponyaji na pia kuna ushindi. Ni mwanga katika njia zako. Kwa upande ule mwingine vile vile, kama jicho na neno lililo ndani yako ni unhealthy na unproductive, kama haina afya na kama haina uwezo wa kuzaa, yani ile hali ya kuona ulimwengu from your own point of view. How? Kuignore Mungu, kutokuwa na muda na Mungu, kutojihusisha na mambo ya uungu, basi matokeo yake ni dhahiri. Kama unaona mipango yako, unaona ndoto zako, unaona miradi yako, unaona familia yako, unaona malengo na nia zako from your own point of view, kuignore Mungu na kutojihusisha na mambo ya uungu, basi matokeo yake ni kushindwa, defeat and failure. Matokeo yake ni stress, matokeo yake ni frustrations, matokeo yake ni kuenda kutafuta mafanikio kwa watu na kwa sehemu na kwa mambo yasiyofaa. Na mtazamaji mwenzangu, sijui uko upande gani kwa maelezo hayo. Mambo mengi yanatuzunguka, mambo mengi yanatufisha moyo. Kuna kufiliwa, kuna magonjwa, kuna changamoto katika ndoa, kuna kuchoka kwa kuona, na pia tunachoka kwa sababu utaona nini? Ndoto, malengo hayatimii. Na pia unapata kwamba tunatatizika kimasomo, tunatatizika kikazi, tunatatizika kibiashara, na unaona kwamba tumechoka. Wewe mwokofu, hata wewe usiye mwokofu, Mungu bado anakupenda. Kwa hivyo tunasema wacha jicho na neno yako, jicho na neno lililo ndani yako, ya jicho na neno lililo ndani yako liwe na ule uwezo wa kuzaa, liwe na afya bora, ili mwangaza wetu ung'ae na watu wote waweze kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Nimesema ulimwengu huu na tumezungukwa na mambo mengi, na ukiyachukulia kwa uwezo wako, ukiyachukulia kwamba ni wewe unaweza, nimesema kuna frustrations na mambo mengi mengineno ambayo tunazidi kuyaona kila wakati. Kwa hivyo ningeomba asubuhi ya leo mtazamaji, katika hayo mambo, katika hiyo mipango, katika ndoto ambazo ulizo nayo, katika miradi ulio nayo, furaha ambayo inadumu, ya uwezo ambao unadumu, mafanikio ambayo yanadumu yako kwa ile productive na healthy. Jicho na neno ambalo ni productive na healthy, Ukiyaficha hayo kwa Mungu, malengo yako kwa Mungu, ukiyaficha masomo yako kwa Mungu, ukificha familia yako kwa Mungu, ukificha biashara yako kwa Mungu, then that is a healthy and a productive eye. Neno lililo ndani lako lina uwezo wa kuzaa, lina uwezo na lina afya nzuri. Na kama pia kuna uwazi katika zile biashara zetu, kama kuna uwazi kwenye ndoa, kama kuna uwazi katika mahusiano yetu, kama matendo yetu kwenye maofisi na kwenye ploti yako sawa, kama kuna utendakazi mwema katika wito na huduma zetu, kama kuna kuwajibika katika vipawa na mambo yote ambayo tunayafanya, basi inamaanisha ya kwamba jicho na neno lililo ndani yako ni healthy na ni productive, linazaa na lina afya iliyo bora. Na basi hivyo inasemekana nini? Ya, utapata ya kwamba familia, utapata kwamba cheti tulizo nazo, utapata kwamba huduma zetu, utapata kwamba biashara zetu zitakuwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama jicho na kama neno lililo ndani yetu ni productive na ni healthy, basi utapata kwamba ni mafanikio, na katika njia zetu itakuwa ni nuru. Na ndiyo hivyo mstari wa 22 unasema, na matokeo yake ni nini? Wakati jicho lako, wakati neno lililo ndani yako ni productive na ni healthy kwa matendo na kwa maneno, utapata ya kwamba njia zako zitakuwa na mwanga, itakuwa na nuru. Na matokeo yake ni nini? Tutakuwa na transformed families, tutakuwa na transformed churches, tutakuwa na transformed societies, na zaidi ya yote nchi yetu pia itapata transformation tuzidipo kumtumikia Mungu. Kwa hivyo asubuhi njema, ukiondoka na tukiendelea na kutafakari na kumwomba Mungu atuhudumie kwenye ibada zetu za siku hii ya leo, tumwombe kwamba neno ambalo tunazidi kuambiwa na kujisomea na pia kuisikia na kuitazama kila kuchao likawe productive, likawe healthy, ili njia zetu ziwe na nuru. Mungu atubariki na atubarikie ibada za siku ya leo. Wish you well in everything that you do. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa safari ambayo umeandamana nasi tangia Jumatatu na mafundisho tofauti tofauti ambayo umeelekeza katika maisha yetu kwa mambo tofauti tofauti. Ee Mungu wetu, yote tumeyapokea kwa moyo mkunjufu, na Mungu tunakushukuru tukiomba ya kwamba utayafuatilia kwenye maisha yetu na katika hali zetu, Mwenyezi Mungu, na uweze kuyatimiza na kuyakamilisha, ee Mungu wetu. Twashukuru kwa wote ambao waliweza kutembea nasi katika hali za kusikiza na hata katika hali za kutazama. Mwenyezi Mungu, wache uzidi kuwa pamoja na wao na sote, kwa maana tu viumbe vyako na ulituumba tukuabudu, na ibada ni kwa mambo tofauti tofauti. Twanyenyekea mbele zako tukikuomba kwamba Mungu utatembea nasi na utazidi kuimarisha imani zetu, utazidi kuwa pamoja nasi Mwenyezi Mungu, na hata kutuelekeza kwa yale mambo ambayo yanakufurahisha na mambo ambayo yanafaa. Ee Mwenyezi Mungu, tunahitaji neema yako kwa mambo mengi. Tunahitaji neema yako katika nyumba zetu, tunahitaji neema yako kwenye nchi yetu, tunahitaji neema yako katika mahala pako pa kuabudia, ee Mwenyezi Mungu, ili tuweze kutembea nawe. Uwe pamoja nasi na utusaidia katika yote, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno lenyewe ni la msaada. Neno lenyewe ni neno ambalo limenijenga hata mimi nafsi yangu. Naamini neno hilo litakuwa na mazao zaidi katika nafsi ya kila mmoja. Na kushukuru wewe kwa kuteua wakati wako na dakika zako ili kuweza kutusikiza sisi na kukuweza kutazama yale yote ambayo tunafanya asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu nakubariki, na yale ambayo unayataka na hajaweza kufanyia, basi namuomba akakufanyie. Na yale yote ambayo ulikuwa unatamani katika nafsi yako na akakufanyia hadi zaidi, kwa kuwa umekuwa wa msaada kwetu. Mwenyezi Mungu nakulinde na akuongoze, uwe na ibada ya kupendeza, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu akulinde na uwe na siku njema. Hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa heri ya kuonana.